Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Inajumuisha madeni ya serikali kuu na serikali na taasisi zake. Pia inajumuisha dhamana zilizotolewa na serikali iwapo taasisi zilizodhaminiwa zitashindwa kulipa madeni yake hayo. Haya sasa, deni la serikali ni kiasi gani? Mpaka tarehe 30 Juni 2019 ilikuwa shilingi trilioni 53.11, ambapo deni la ndani lilikuwa trilioni 14.86 na deni la nje lilikuwa shilingi trilioni 38.24. Kumekuwa na ongezeko ukilinganisha na mwaka jana, ongezeko la shilingi trilioni 2.18 sawa na asilimia 4. Mwaka jana mpaka tunafunga mwaka jana Juni 18, Juni 30, 30 Juni 18, deni lilikuwa ni trilioni 50.93. Lakini ongezeko la deni lilisababishwa na nini? Kuna riba ya mikopo, mikopo halisi yaani mikopo mipya na kushuka kwa thamani ya shilingi. Kwa mujibu wa analysis iliyofanywa na Benki Kuu na Wizara ya Fedha, deni linahimilika. Kitu kingine nilichobaini kwenye serikali kuu ni mapungufu katika ujenzi wa mahakama 16. Ukaguzi ulibaini mahakama ya Tanzania ilifanya malipo ya awali kwa mkandarasi kwa kiasi cha shilingi bilioni 4.8.83 kwa ajili ya mahakama zote 16, lakini mkandarasi alilipwa malipo ya ziada ya kiasi cha shilingi bilioni 1.54 kwa ajili ya vifaa kinyume makubaliano ya mkataba. Pia nilibaini kuwa ujenzi wa mahakama 4 zinazojengwa Bunda, Kilindi, Katavi na Lindi ambazo zililipiwa malipo ya awali ya shilingi bilioni 1.47 ulikuwa umesimama toka mwezi Septemba 2017. Lakini pia katika serikali kuu kuna malipo ya manunuzi ya huduma na vifaa ambavyo havikupokelewa vyenye thamani ya shilingi milioni 587.65. Taasisi saba za serikali kuu zilifanya ununuzi wa vifaa na huduma zenye thamani ya shilingi milioni 587.65 vilivyoagizwa na kulipiwa ambavyo havikupokelewa kinyume na makubaliano ya mkataba. Taasisi zinaonekana zipo kwenye jedwali, utaziona. Lakini kuna mapungufu yaliyobainika katika mkataba wa ukusanyaji mapato kwenye viwanja vya Taifa na Uhuru. Ukaguzi wangu ulibaini kwamba Wizara ya Habari, Vijana na Michezo iliingia mkataba na Selcom Paytech PLC kwa ajili ya kufunga mfumo wa kielektroniki wa kukusanya mapato katika viwanja vya Taifa na Uhuru kwa kipindi cha miaka miwili, yaani kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 2018 hadi tarehe 30 mwezi Juni 2020 kwa gharama ya asilimia 4.45 ya mapato yanayotokana na michezo na maonesho. Unakusanya, lakini asilimia 4.45 inakuwa ndio gharama yake, unachukua yani yule mkandarasi. Hata hivyo, wizara iliingia mkataba huu bila kuzingatia ushauri uliotolewa na serikali kuiagiza wizara kutoingia mkataba na kampuni zilizoshiriki mchakato wa zabuni ikiwemo Selcom Paytech na Maxcom. Pia wizara haina mtaalamu wa TEHAMA anayesimamia stakabadhi zinazouzwa kupitia mfumo huo wa kielektroniki ili kuweza kujiridhisha idadi ya watazamaji kwa kila tukio la mchezo mbali na kutegemea ripoti za mzabuni. Hatuna mtu pale wa kujiridhisha ni kiasi gani kimeingia, mzabuni anafanya yake alafu analetea pesa.
Subscribe Mwananchi Digital.